Naam, hapa tulipo ni makao makuu ya Yanga Sports na tumekuja kuangalia maandalizi yanaendeleaje, ikiwa wametutangazia Novemba 12 wataenda kulifanya tukio kubwa hapa katika viwanja hivi vya Jangwani. Lipi ambalo litaenda kufanyika ni zoezi la unywaji wa supu, kifuatiwa na kauli ya meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Sports Ali Shabani Kamwe aliyoizungumza na kusema kwamba siku ya kesho ambapo ndo Novemba 12 wataenda kufanya tukio kubwa hapa. Mpenja TV tumefika hapa kukusogezea maandalizi yapoje, namna gani ambavyo wanayanga wamejiandaa, na tumekuta ukusanyiko wa watu wengi kama unavyoweza kujitazamia hapo, lakini hali ya hewa ni kama hiyo, mvua ni kubwa zaidi. Hii inaashiria kesho kutakuwa kama hivi ama ni mabadiliko tu ya hali ya hewa. Basi sisi tunawasikiliza wanayanga wamejiandaaje, kitu gani wamekipanga siku ya kesho, ikiwa wamezidi kuhamasisha huko na kuwaambia mashabiki zao kwamba wanachotakiwa kuja nacho wao ni chombo tu cha kunywea hiyo supu pamoja na cha kusindikizia hiyo supu, yani wakimaanisha chapati na maandazi. Na kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, Mpenja TV tunakusogezea maandalizi yapoje na tunaenda kuwasikiliza baadhi ya mashabiki ambao wapo katika kuandaaji wa zoezi hili zima, lakini pia baadhi ya wanachama ambao wapo hapa hapa wamejiandaaje ikiwa kesho wana ugeni mkubwa wataenda kuupokea hapa kuanzia asubuhi mpaka zoezi litapoenda kuisha la unywaji wa supu. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Mimi naitwa Kaina, picha nzuri zaidi anakuletea Wilvin Trendy. Salia nasi.